Gilly Bonny Online TV.
Nani ajuae? Eh? Kwa hiyo wanaoelekea kwenye nusu fainali hivi sasa lazima wajue Engineer andaa zawadi ya bingwa. Lazima wajue kwamba sio tena kucheza kufurahishana, tunacheza kutafuta zawadi, na bingwa anatambulika kama bingwa wenye nchi Beach Party. Baada ya kusema hayo, niwaambie wanasimba ya kwamba Jumanne tuna jambo kubwa. Jumanne tuna jambo zito. Jumanne iwe iwavyo, lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya ushindi. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya alama tatu. Ni lazima tukapambane kufa na kupona kwa jasho letu lote kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kila mmoja aliona mchezo na Vipers kule Uganda ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo tusitegemee kuona Vipers wakija hapa kizembe. Lazima watakuja wakipambana kuhakikisha kwamba na wao wanafufukia nyumbani kwetu. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Mechi itakuwa ngumu kweli kweli. Lakini wana Simba tukiunganisha nguvu ya pamoja, tukatengeneza na tukaishi Simba nguvu moja kiasilia, mimi niseme tu ya kwamba Vipers hawana pa kutokea. Tuisapoti Simba. Asante Faida, una balaa. Kwa hiyo wana Simba wenzangu ambao tuko hapa Coco na wale ambao wanatuangalia kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, niwaambie tu ya kwamba kila mwana Simba ana wajibu na jukumu la kuisaidia Simba kupata alama tatu siku ya Jumanne. Kila mmoja atimize wajibu wake. Robertinho, Mgunda na wenzake wote kwenye benchi la ufundi wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Wachezaji wetu Boko, Chama, Shaba, Manula wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Na sisi mashabiki tunapaswa kwenda kutimiza wajibu wetu siku ya Jumanne. Makundi haya matatu tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Vipers hata acheze siku mbili hawezi kupata ushindi katika ardhi ya Tanzania. Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kwa morali yote, kwa akili zote, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na hatimaye tunaiangalia mchezo wetu unaofuata. Simba malengo yetu, Simba kufeli kwetu ni robo fainali, sio hatua ya makundi. Hao ndo sisi hao. Na hao ndo Simba. Kwa hiyo kwa kumalizia, ili twende tukaangalie nusu fainali yetu, mwana Simba ambaye umekuja Coco na mwana Simba ambaye uko nyumbani hivi sasa, tambua ya kwamba Benjamin Mkapa inakuhitaji siku ya Jumanne. Tunafahamu ni siku ya kazi, ni siku ya biashara, ni siku ya kuwa bize na majukumu binafsi, lakini tambua ya kwamba maisha ya Simba yanakuhitaji wewe siku hiyo. Fanya chochote unachoweza, fanya vyovyote unavyoweza. Jumanne fanya shughuli zako mapema, Tukutane Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba ana nguvu ya kuisaidia Simba kwenda uwanjani, na ndiyo maana tiketi tumeweka bei rahisi na tiketi zinapatikana katika maeneo mengi, ili kila mmoja akose sababu ya kushindwa kwenda uwanjani. Tambua ya kwamba kama wewe ni mwana Simba, una wajibu mkubwa, una dhima kubwa ya kuisaidia Simba kuja uwanjani. Vile umenunua tiketi na kuingia uwanjani, tayari msaada wako wa kuisaidia Simba umeshafanyika. Wengi nafahamu walivunjika moyo baada ya Simba kufungwa goli 3 dhidi ya Raja Casablanca. Niwape pole, lakini lazima tukubaliane ya kwamba hakuna timu itakayocheza maisha yake yote pasina kufungwa. Kufungwa ni sehemu ya mpira wa miguu, na sisi kama Simba lazima tukiri ya kwamba tulizidiwa siku ile. Kuzidiwa na Raja sio kuzidiwa na Vipers. Hawa Vipers ni saizi yetu, tunamudu, tunamuweza na hatotoka salama siku ya Jumanne. Kama asimalize haya bwana. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema ya kwamba tunawaalika na tunawahitaji na tunawaomba sana wana Simba siku ya Jumanne Benjamin Mkapa. Tusahau ya Raja Casablanca, na sisi Simba ni waungwana na ni wakweli, tunasema tulizidiwa siku ile, lakini bado tunayo nafasi ya kuendelea na mashindano haya, na nafasi yetu anayo Vipers. Jumanne twende tukamgonge, tuchukue alama 3, tujumlishe na zile ziwe 6, tuwasubiri Horoya, tuwasubiri Horoya, tuje tugawane nao urithi hapa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nitoe utaratibu tu namna ambavyo tutashangilia katika mchezo wetu dhidi ya Vipers. Kwenye jukwaa la nyuma ya goli upande wa magharibi chini ya TV ni jukwaa letu maalumu ambalo Simba tumelichukua kwa ajili ya kuweka kikundi chetu cha hamasa. Kwa hiyo yule yote ambaye anahitaji kuwa anamzuka, ana vibe, ana shangwe, hataki kupoa, hataki kuloa, basi anataka kushangilia mwanzo mwisho, na jukwaa letu linaitwa mwanzo mwisho au mwamwi, nyuma ya goli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.